Na Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Waziri Florence Bore hii leo ameweka mambo bayana kuhusu kuhusika kwake katika ununuzi tata wa nyumba ya Karen ya shilingi milioni 120, akithibitisha kuwa mchakato wa ununuzi ulikuwa ukiendelea kwa njia halali. Katika taarifa yake, Bore alibainisha kuwa pande zote mbili ziliingia katika makubaliano ya siku 90 ambapo alihoji kuwa alikuwa amelipa malipo ya awali ya asilimia 10 ya kumruhusu kuhamia katika jengo hilo.
Waziri Bore amekanusha madai kwamba alihamia kwa nguvu katika jumba hilo la kifahari, akisisitiza kwamba aliingia katika makubaliano halali ya mnunuzi na muuzaji. Hata hivyo, haikuwa wazi iwapo mkataba huo uliegemezwa kwenye lebo ya bei milioni 90 au milioni 120. Taarifa ya Bore inasema kuwa nimepata taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu uuzaji na ununuzi wa nyumba huko Karen kati yangu na kampuni inayohusishwa na mbunge kutoka Murang'a. Niliingia makubaliano ya kununua mali hiyo kwa bei ya ununuzi iliyojadiliwa na iliyokubaliwa. Kwa hivyo, nilitia saini sehemu yangu ya makubaliano ya kuuza na nikawasilisha makubaliano kupitia mawakili wangu kwa mawakili wa muuzaji ili kutia saini kwa upande wao. Waziri huyo anadai kuwa alifuata sheria katika ununuzi wa jengo hilo. Kwa kuzingatia vifungu husika vya makubaliano, nilipata dhamana ya asilimia 10 kutoka kwa sako yangu na kulipa moja kwa moja mwenye akaunti ya wanasheria wa muuzaji kupitia RTGS. Ilikuwa ni muda katika makubaliano ya kuuza kwamba muda wa kukamilika kwa shughuli hiyo ilikuwa siku 90 kutoka tarehe ya kutia saini makubaliano. Bore sasa anasema kuwa makubaliano yao yalikuwa kuwa anapaswa kumaliza kulipa jengo hilo kwa siku 90, jambo ambalo muuzaji ameligeuka. Tulikubaliana kwamba nichukue umiliki wa nyumba huku nikitafuta pesa ya kumalizia deni. Katika hali ya kushangaza, chini ya siku 30 za makubaliano, mbunge huyo na mkewe walijaribu kuwafukuza watoto wangu nyumbani kinyume cha sheria nikiwa nje ya nchi. Waliandamana na majambazi waliojihami na kulazimisha kuwepo kwa polisi kwenye eneo hilo kwa mwenzangu katika uongozi kuchukua fursa ya kutokuwepo kwangu nchini. Mzozo huo ulianza baada ya mke na mbunge huyo kudai kuwa alishtuka kupata ulinzi mkali katika nyumba yake huko Karen baada ya kumtuma mwanakandarasi kuwezesha zoezi la usafishaji katika jumba hilo la kifahari. Mkandarasi huyo inadaiwa alivamiwa na kufungiwa nje ya eneo hilo ambalo alidai tayari lilikuwa na waziri. Innocent Ogaro,